Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba kamati iliyochaguliwa na bunge la kaunti hiyo kumchunguza katibu wa serikali ya kaunti ya Kilifi imepata pigo baada ya mwakilishi mmoja wa wodi ambaye ni mwenye ushahidi mkuu kukataa kutoa ushahidi wake mbele ya kamati hiyo. Kamati hiyo iliundwa ili kuchunguza madai mbalimbali kuhusu utendakazi wake kama vile kuajiri wafanyikazi bila kufuata sheria. Hata hivyo, kamati hiyo iliundwa ili kukusanya ushahidi na baadaye kuwasilisha ushahidi huo bungeni. Mwakilishi wa wodi ya Ganze Japhet Nzaro amedinda kutoa ushahidi wake baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo kukatazwa kurekodiwa kwa ushahidi wake na waandishi wa habari. Nzaro ameongeza kwamba hana imani na kitengo cha wanahabari katika bunge la kaunti ya Kilifi.
Kamati hii ambayo imeniita ni ile kamati ya bunge ambayo iliundwa ili ichunguze kwamba county secretary wetu wa Kilifi County alipatikana na atapatikana na utumiaji ubaya wa mamlaka yale yake ambayo alipewa. Na hiyo komiti sasa ilianza kufanya kazi zake, ikasimamishwa kidogo hapo katikati kwa sababu county secretary alienda kotini, lakini ile kesi ya koti tukaishinda. Ndio maana sasa hii kamati sasa inaanza kuendelea kufanya uchunguzi wake, na ilikuwa nifanye uchunguzi wake kufikia tarehe 26 mwezi huu, iwe ipeleke ripoti yake kule bunge, lakini sasa sijui watafanya nini, kwa sababu huo ndio ushahidi ambao nilikuwa nipeane hawajapokea, kwa sababu mimi siko tayari kupeana ushahidi bila ile press team ambayo nataka wa record hizi vitu ambazo nitakuwa naongea pale.